Mwĩroreri witũ wa Umenyo TV, twakũnyita ũgeni rĩngĩ. Ũmũthĩ ndakũrehera njamba ya Mĩrũ, njamba njega Apostle. Nĩ apostle witũ, nĩ wa kanitha witũ, nĩ mũndũ twendete mũno. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atũkenirie mũno gũkũ, agĩtwĩra ũrĩa arĩmirie mabuti one mbia cia kũracia. Agĩtwĩra rĩrĩa onire nĩ kwarema akĩũra agĩũka Nairobi. Oka Nairobi akĩgwa moko-inĩ ma sugar mummy, akĩmũinũkia gĩcagi na nduthi. Rĩu ũmũthĩ aroka kwenderea kuma harĩa atigire, agĩtũhe rũgano rwake rwa ministry, tondũ atwĩrire maũndũ marĩa mothe ekaga harĩa kĩambĩrĩria amekaga tondũ wa family na ministry, na tũtiahutirie family na ministry. Rĩu nĩyo ndĩrenda twarĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu ndungata ya Ngai.
Asante Bishop, nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ingine njema.
Ĩĩ, thank you.
Mtazamaji wa Umenyo TV, majina yangu naitwa Apostle Dan. Nimekuwa hapa siku ingine na askofu na tukaongea mawili matatu, though muda hukuturuhusu, na leo nataka tuendelee kidogo, tuguse safari ya ministry. Tuligusa safari ya marriage na tukaguzaguza kidogo kwa sababu ni story pana sana, na nikakwambia tukipata, Mungu akitujalia tupate nafasi tutaongaongea. So mtazamaji wetu usiondoke, stay tuned, twende na wewe.
Asante. Sasa Apostle, ulituambia katika ile ndoa ya kwanza, juu umesema tuliongelelea ndoa ya yule msichana mwenye uliacha, ulilima, ulifanya kazi ya kulima kama Yakobo, ulifanyishwa kazi kama Yakobo na ukafanya vibarua mingi sana, na ulirudishiwa mali, chochote ulikuwa umepeleka kilirudi.
Kabisa, kweli kabisa. Kikwetu kwa sababu sikuwa nimefika, nilikwambia, nilisema hivi mtazamaji wetu, kuna kitu inaitwa Gitundu. Tulianza hapo.
Gitondo.
Gitundu ni kama ile kuregister kwamba umeingia kwa boma ya mtu,
Sasa ukitaka kuoa ni kuna ile registration fee ya kusema hii boma nimekanyanga, hiyo inaitangwa gitondo.
nimekanyanga Gitundu, hiyo ndio hiyo. Wameru mahali waliko wanaelewa kile nasema. Alafu ya pili ni ile kufuata.
Kufuata gitondo.
Yes, ndio sasa safari ianze. Ndio nikasema kwamba ilipopelekwa nikaenda nikafanya ile hiyo naita mabuti hiyo nini kulimia, nikaenda kulima nikapata hiyo pesa, wakaenda babangu akaenda na ikakuja ikafuatwa.
Hiyo kulimia.
Sasa ilipofika ile ya sasa ndio ikuje, kuna kitu inaitangwa kiempe. Kiempe sasa ni ile combination ya bando za unga, masufuria, mablanketi, sijui masuti, machumvi.
Zilipelekwa.
Sasa ilipofika hapo ndio sasa singeweza kwenda kulima sasa, kwa sababu niliona hivi kama kulima eka kama 10 na nikuchimbia sasa singeweza hiyo. Ndio tulifika hapo nikakwambia, nikainua mikono kama Italian.
Uliona utalima eka 10?
Hii sasa hizo ni kama hii ya kwanza nilima quarter acre nikapata 600, wakapeleka wakaenda kupeleka Gitundu.
Quarter eka. Ehe.
Ya pili ikakuja nikalima nusu eka. I think ilikuwa more than nusu eka ile ya kuchimba. Hii season ya kuchimba mashamba. Sasa niliposikia kuhusu na hii sasa ya kufuata na ilikuwa inataka kitu kama 1500 to 2000. Nilipoona kwamba itakuja sasa, hii ndio sasa ni hii sasa hii kiempe hii inahitaji nilime kama eka 10. Anajua mimi si tractor. Na ukweli kabisa mbele za Mungu nilikuwa I was very innocent.
You are very innocent. Na ulikuwa unampenda msichana.
Very innocent. 100 kwa 100. Na msichana alikuwa ananipenda 100 kwa 100.
Kwa hivyo muliachana sababu ya gitondo
Tuliachana kwa sababu ya dowry.
dowry.
In simple terms.
In simple terms.
Because wazazi wangu vile niliona hawataki kunisaidia, ni mimi nijitegemee. Za hiyo hata ile shati ninaenda kwa kina msichana ninaomba.
Unaomba shati.
Trouser ninaomba.
Trouser.
Kiatu ninaomba. That time tulikuwa tunaenda kwa kina msichana, ukienda kuchumbia lazima ungebeba rendio na baiskeli. Sasa niliomba hata rendio mara mbili tatu, ule nilikuwa naomba akaninyima mara ya mwisho. Sasa ikakuja ikaenda hivyo, na story nilieleza nafikiri ikaenda.
Iko hapo story.
Story yote iko pale.
Uliniambia ulienda Nakuru huduma.
Before niende Nakuru, kwanza kuna pale tuliachia. Nikasema sasa safari ya ministry ama safari ya huduma ina challenge zake nyingi. Kwa sababu nilikwambia nimefungua makanisa kadhaa. Na ukaniuliza kwa nini ufungue na zingine zifungwe. Nikakwambia hiyo acha ikuwe story ya siku nyingine kwa sababu Na ndio hii saa hii.
Na ndio hii sasa.
Na mtazamaji wetu nataka niseme hivi kwamba before nabii akuje kuwa nabii wa uongo, anaanzanga kuwa nabii wa kweli.
Kabla nabii wa uongo apatikane, huanga nabii wa ukweli. Tufafanulie unasema
Kwanza before tupate nabii wa uongo, alikuwa nabii wa ukweli.
Alikuanga unabii wa ukweli.
Na ni kwa nini anakuja anakuwa nabii wa ukweli wa uongo? Inakuja kwa sababu ya challenges. Because wakati tuliokoka tuliambiwa tambarare kwa Yesu, tambarare. Alafu nilikuambia mimi kuna wale walikuwa role model. Nilikuwa nataka kuwa kama mhubiri fulani.
Moiro.
Yes.
A bishop.
Yes, kwa sababu vile alikuwa na guruma dunia inatetemeka. So nilijua nikisha kuwa mhubiri within no time mimi nimekuwa mhubiri.
Utaguruma dunia itetemeke.
Taguruma dunia wakisikia tu Yesu peke yake. Kumbe haikuwa hivyo. Mambo ikaenda segemnege. Mswahili anasemanga segemnege.
Segemnege.
Sasa mtazamaji wangu anaweza uliza, na hizi kanisa kwa nini wahubiri wanafungua wanafunga? Kwa nini wanafungua wanafunga? Not mostly kwamba ni kuanguka. Though wengine wakichoka wanakujanga wanaanguka. Kitu nyingine nitaongelelea ni kwamba ukiona mtu anafuatilia, anaanza ministry na anaifuatilia mpaka mwisho, unasikia akona consistency. Yaani anaifuatilia hata akianguka anainuka, akianguka anainuka. Ni kwamba akona huduma ya Mungu ndani yake.
Ana mwito.
Akona mwito ndani yake. Kwa sababu kama sio mwito, zile challenge nimekutana nazo, ningekuwa niliachanga ministry kitambo na nikaingilia mambo mengine. Kwa sababu kando na kuanguka, kuinuka, kuanguka, kuinuka, bado unakuta kwamba tuko hapo. Now, swali umeniuliza ukaniuliza, kwa nini wanaanzanga wakiwa wa ukweli?
Wanamalizia.
Okay, mimi sijai kuwa wa uongo, lakini
Hapana,
lakini kuna nilikuwa karibu. Nilikuwa karibu Kwa sababu yeye ya challenges.
Kuwa uongo.
Nilikuwa karibu.
Uligusa ka uongo kidogo.
Kidogo kwa lakini nikaona hapa na basi nikarudi.
kiasi fulani.
Now iko hivi.
Tueleze hiyo part hapo uliingia kwa kauongo kidogo. Ako kapati kauongo kidogo.
Kabla nifike hapa, Kabla nifike hapo kwako kapati.
Uliingia aje kaudogo?
Nitaambia mtazamaji wetu hapa na anatusikiza ni kwamba tunaweza tukacheka leo, lakini ni stories za zingine si Ina huzuni.
Ina huzuni. Si ya kucheka.
Si ya kucheka.
Lakini Biblia inasema tufurahi wakati wote.
Tufurahi wakati wote.
Sawa sawa.
Now, kanisa nyingi nimefungua, challenge ya kwanza ambayo nimepata kwa ministry, unapata kwamba wakati unaenda unaanza ministry, unaanza chini ya mhubiri fulani. Unaenda kwa mtu unamwambia we ni baba yangu wa kiroho, nimependa vile unaendelea, nataka kukufuata. Na yeye kweli anakuambia kwa sababu uko chini. Na siku yoyote mtazamaji wangu utakuwa chini. Usitarajie support yoyote.
Chini financially, chini kulala, ama chini kimaisha.
Kimaisha. Hiyo ni kimaisha. Because tunaposema chini, tunasema chini, chini yoyote.
Chini yoyote.
Uwe ni chini kihuduma, au utakuwa na mtu atakuita spiritual son. Au utakuita na mtu atakuita spiritual daughter. Lakini wakati utakuja kuinuka, utakuwa na mababa wengi sana.
Mababa watachipuka.
Ai, ukiwa umeinuka, unakuanga na mababa wengi sana. Unakuanga na mababa wengi. Kwa sababu Wakati umeanza kuinuka, na huyo ni my son, huyo ni my daughter, huyo ni my son. Lakini wakati uko chini, hata ukienda ujipendekeze kwao, Hawataki kuitanishwa na wewe.
Hawakupendi.
So nilijiforce sana kwa watu wengi. So unakuta nakuja nafungua ministry, nakuja kwako kama bishop wangu, nakuita baba, naamua kuserve chini yako, lakini kumbe wewe ndani yako hauko tayari kunipokea kwa sababu niko chini. Sasa unakuta nang'ang'ana na ministry, nang'ang'ana na ministry. Unajua mostly sisi tunaenda tunakomboa mahall. Ukishakomboa hall, unaanza kazi ya Mungu hapo, unaanza kusema na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Rent iki accumulate, unakuja unawekewa kufuli. Hata kama kuna washirika, kwa sababu kitu ya kwanza lazima ukule, lazima ukunywe, lazima uvae, lazima ulipe nyumba.
Kabisa.
Nakumbuka kanisa yangu ya kwanza ilianza kule Meru.
Meru.
Na nikaenda nikatafuta ka hall. Nikaanza kabisa, nikaanza siku nilikuwa na on speaker peke yake. Sasa ninaweka pale juu. Huku ndani hakuna vyombo. Sasa inatupa sauti mbali. Nikakuwa na washirika kama 20. Na sasa ule alikuwa anajiweza ni mmoja, mama moja ambaye bwanake alikuwa anafanya kazi Nairobi. Akawa sasa yeye nilikuwa kama nafanya lunch hour, nilikuwa naangalia kama amefika. Kama hajafika najua naenda kulala njaa. Kama amefika at least najua nitapata 100 ama 200. Na ikafika siku moja sasa hiyo siku sina hata kiatu, sina nini. Nilikuwa na kiatu moja imetoboka, imeisha sole na socks ime. Na wacha nikwambie. Mimi nimesurf nikiwa na socks inatoboka vidole na kunja. Inatoboka na kunja. Sasa
Ilikuwa unakuja hivi.
Yes, vidole zikitoka inakunja. Ikitoboka nini kwa kisigino nakunja. Sasa siku moja akawa yule mama bwana anakuja. Akaniambia, "Pastor, ningependa tukule supper pamoja na wewe." Na kwa sababu nilikuwa najua sasa hiyo supper itakuwa strong. Sasa hapa kuna kanyama, kuna chapati, kuna vitu. Nikajipanga sasa. Sasa niko kwa ibada ya jioni, mama hakuja. Sasa nikiwa kwa ibada sifikirii kuhusu hata hii ibada. Nafikiria nitaendaje kwa huyo mama. Kwa sababu kule kwa huyo mama kulikuwa ni lazima utoe viatu. Ikafika masaa jioni saa 12 nikasema acha niende kisaa moja moja. Bwana wake alikuwa amekuja. Ikafika saa moja moja hapo nikasema acha niende. Kwenda kukaribia saa 1:30 hapo karibu saa 2. Nikienda kukaribia kwake na niko na njaa, nimeshinda njaa na najua hapa kuna chapati, kuna nyama, kuna kila kitu. Nikapiga hesabu ya vile nitaingia. Kuenda kukaribia kwa mlango, napiga kutoa kiatu kwanza, na kulikuwa wakati wa mvua. Sasa kiatu na soksi na mguu yote iko na matope. Nenda napiga hesabu, nikitoa kiatu soksi iko na matope. Nikitoa soksi miguu iko na matope. Nikikaribia kwa mlango narudi nyuma kidogo. Napiga hesabu. Imagine nilirudi hiyo siku.
Haukuingia.
Sikuingia kwa sababu kiatu imeingiza matope, socks imetoboka toboka iko na matope, hata nikitoa hiyo socks bado mguu uko na matope. Hiyo siku sijawahi sahau. Sasa ilipo hiyo siku, to make the matter worse, nilikuwa na miezi 2 sijalipa. Kwa kanyumba kale nilikuwa nakaa kanyumba ka 1200. Kwenda nikarudi, alikuwa that time nilikwambia kuna that time kama kuna wakati nilikuwa ninaomba. Nilikuwa ninaomba. Nilikuwa nakaa quarter GB, nilikuwa nimesimama hivi mtu mrefu, nikileta hata picha utaona. Hiyo siku kurudi niko na njaa, nimeshindwa kuingia kwa hiyo nyumba nikule, ninarudi kwa nyumba nikakuta ule mzee amefunga nyumba. Kurudi kwangu amefunga nyumba. Nataka nikuonyesha kanisa ya kwanza vile nilifunga. Amefunga Nyumba yangu ya kulala.
nyumba.
Nakwambia nikahangaika, nikahangaika, nikatafuta vile nitafanya, nikatafuta vile nitafanya. Nikazunguka, nikazunguka the whole night mpaka saa 6 ya usiku. Nilikuanga na mafunguo funguo mingi. Nikasema hiyo kufuli zinaweza enda niende jaribu hizi funguo nione kama kuna ile inaweza fungua. Kwanza kitu ya kwanza nilifanya kabla sija hata jaribu hizi, nilikuja nikatoa yangu. Kwa sababu zilikuwa kufuli ngapi?
Mbili.
Nikatoa yangu watu wasione pastor amefungiwa. Nikaacha ile ya landlord. Sasa wakiona wanajua ni pastor hajaku.
Hajakuja.
Nikaenda nikazunguka, niko na njaa, sina mahali pa kula, sina, nimekosa kukula. Nikarudi. Saa 6 6 hivi nikakuja nikachokora chokora ile kufuli.
Usiku.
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 Nikachokora chokora ile kufuli, kibahati ya Mungu ikafunguka. Ilipofunguka nikaingia. Nikalala. Nilikuwa natoka kwa hiyo nyumba 5 Narudi saa 4 Usiku.
Usiku.
Na nang'ang'ana nihubiri. Kwanza hiyo ilifungwa ikiwa Saturday na kesho ni Sunday. Bahati ya Mungu nikaenda nikahubiri. Sasa hiyo wiki nikastrain siku ya Monday, Tuesday, Wednesday. Ilipofika Thursday nikaenda kwa sababu usingizi naye imeaccumulate hizo siku zote na kujanga usiku na naamka mapema. Ikafika ikakuwa sasa nimesahau hiyo Thursday nimelala. Ilifika saa 1 landlord amekuja. Amekuja. Nakwambia alipokuja akakuta ala hakuna kufuli, akagonga gonga. Kuamka ni landlord. Aling'oa mlango yote. Alipong'oa mlango yote, nikirudi kanisani, yule na ile naye ya kanisa, naye wao walikuwa wanalipa wamechelewa, naye imewekwa kufuli. Nakwambia nilivunja hiyo kufuli ya hiyo kanisa, nikatoa hizo vyombo na usiku, nikaziweka kwa gari na usiku, nikaenda kuzificha. Hiyo ya kwanza ikafungwa hivyo.
Hivyo.
Nikaendelea zile mingi challenge ya hiyo, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo. Zingine unakuta wakati imeanza kuinuka, kunatokea mzozo wa ministry. Wanasema wewe tunakutoa, wewe tukupeleke, unakuta umeacha. Sasa pale kulinini sasa ni Mombasa. Nilienda Mombasa.
Mombasa na Nakuru ni wapi kulikuja mbele?
Mombasa, Nakuru ilikuwa nzuri. Nakuru ilikuwa nzuri. Nakuru ilikuwa nzuri kidogo.
Huduma ilikuwa haina shida.
Si ati ilikuwa na shida, lakini ilikuwa nzuri compared na Mombasa. Lakini Nakuru kwanza nilikuja kwanza. Nikakuja nikaenda pale Nakuru. Nilipata watu fulani waliniita. Wakaniambia kuja tufanye ministry, tufanye kanisa. Nikakuja nikakuta nyumba hall. Nikaanza
Side gani ya Nakuru?
Hapo White House.
White House.
White House. White House kuna mahali kwa ngorofa juu. Nilikuwa na kanisa hapo. Nikakuja nikagurumisha hapo, nikagurumisha hapo, nikagurumisha hapo. Ilipoanza kuinuka, kuna wale sasa niliinua viongozi. Na wale walikuwa kwanza, kwa sababu hapo nilikuwa wameniambia tutasimama na wewe. Akaniambia sasa hapa ni kuja tufanye ministry, sisi tutakusupport. Tulipoendelea hivyo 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 hivyo, ikafika mahali sijui waliingiwa na nini. Wakaamua sasa, wakasema sisi tunasikia ni kama tunalemewa. Sasa wewe jipange kiwewe.
Hivyo ndio Nakuru iliisha.
Hivyo ndivyo Nakuru sasa.
Ukaenda Mombasa.
Nikatoka sasa Nakuru. Nikaenda Mombasa. Sasa nikienda Mombasa nilikuwa na family. Family nilikuwa Nakuru sikuwa nayo.
Nakuru hauna familia? Okay.
Sasa nini nikienda Mombasa nilikuwa na bibi. Nikawa na bibi Nairobi. Nikamwambia, nikaitwa na pastor fulani. Akaniambia kuja huku tuone vile itakuwa. Nikaenda tukagurumisha, tukapiga, tukapiga, tukahubiri, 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 tukahubiri. Tukaanza kanisa. Ile kanisa ikakuja, ikaendelea, ikaendelea. Nilikuwa sehemu si Mombasa town, sehemu za Kilifi County.
Kilifi.
Kilifi County. Ikakuja ikainuka, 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 ikafika mahali. Ilikuwa na watu kitu kama 100 na kitu. Sasa shida ya wale watu ni kwamba wanaanza kuweka siasa za kwao. Huyu mtu si wa kwetu, huyu mtu si iko hivi, iko hivi. Nikaanza kusikia kulemewa. Kulemewa.
Wakakudisown.
You can disown.
Wale sasa watu.
Wale watu kwa sababu sasa wameanza kuweka, kuna pastors nilikuwa nimeinua. Wale pastors nilikuwa nimeinua wakaanza sasa kujitenga na wao. Anza kusema huyu si mtu si wetu. Sasa hata kama ni wakati wa sadaka wanakosa kutoa, mambo mingi. Sasa nikaona sitaendelea kuhusu nini, nikaondoka. Nikaamua sasa kuanza kuhubiri mikutano mikutano. Wacha mambo ikauke. Wacha kukauke. Mwezi sasa nilikuwa nimekaa miezi kama nilikuwa kama 8 hivi. Mwaka ukagonga. Sina fare ya kurudi Nairobi.
Fare tu ya kurudi Nairobi.
Kurudi Nairobi sina njia. Na ilipofika hapo kabla sasa ifike mwaka uishe, huku bibi naye akakuja akaanza story. Akaanza kuingiliwa na watu wao.
Bibi akaanza kuingiliwa na watu wao.
Maanti zao, maanti zake. Wakaanza kuwa wanakuja, wanaanza kumwambia oh, huyu mtu alienda alikuacha. Secretly. Akachota kila kitu akaenda zake.
Akabeba nyumba mzima.
Nyumba mzima. Sasa Wale wenye plot, kwa sababu nilikuwa nyumba ninailipa nikiwa huko nang'ang'ana tu nailipa. Wenye plot wanafikiria ni kuhama wanaambiwa tumehama.
Mumehama.
Kumbe wao hawajui kwamba ni yeye amea.
Amehama.
Mimi by the time wakati sasa ninakuja, ilikuwa kipindi ya si hata mbali sana, ilikuwa kipindi ya corona. Sasa before corona nilikuja ikiwa mwezi wa nilikuja ikiwa January, February, nikalandi Nairobi. Kulandi Nairobi, bibi alienda. Alipoenda nakuta nini, wananiambia si mlihama. Hakuna anything, hakuna hata ile mawe ya kuzugua miguu.
Hakuna.
Hakuna hata nyumba ilipata hata mtu. Sasa nikafanya nini? Nikuingia sasa nikutafuta mahali nitakaa. Nikatafuta kanguest. Nikaenda nikasema pale sasa nitakuwa nang'ang'ana, naenda huduma zangu, nakuja, nalipa kanguest kabla nijipange tena. Kwa sababu hata contact zenyewe zikuwa nazo.
Ukakuwa mtu wa kulala kwa lodging.
Nikaanza kulala lodging. Sasa nang'ang'ana, naenda huduma, nakuja, nalipa lodging. Naenda huduma, nakuja, nalipa lodging. Mwezi hiyo Februari kaisha, kwa sababu naye hata pale unaenda mapato hakuna, unapata kitu kidogo. Kuja sasa sikiza hapa. Ndio sasa Februari, ndio sasa tunaingia March. Corona ikatangazwa. Corona ikitangazwa, niko lodging. Sikiza hapa vizuri, Bishop.
Nasikia?
Corona inatangazwa, sina kanisa, sina mahali nahubiri, sina nyumba, niko lodging.
Huna nyumba, uko kwa lodging.
Ndio niliona usiku ukakuwa mchana, mchana ikawa usiku. Ndio niliona kila kitu. Alafu to make the matter worse sasa, ikafika wakati president alisema hakuna kutoka Nairobi, hakuna kutoka wapi, ni pale huko huko. Alafu kukawa na kwamba kunatangazwa lockdown, total lockdown. Sasa unakumbuka makanisa zimefungwa, na hata hiyo kanisa sina, makazi zimefungwa, niko Nairobi, sina mahali pa kulala, na hii ni nyumba ya mtu. Na hii ni guest, hata si nyumba ya mtu, ni guest.
Yes.
Nakwambia niliona kama kuna wakati niliona dunia imesimama.
Ni wakati wa corona.
Ndio wakati huo. Ndio niliona dunia imesimama. Kwa sababu nilijiuliza, si Nairobi nitatoka, niende hata nyumbani, kumefungwa. Si nyumba, at least niko na nimerent nyumba ya mtu, at least naweza mwambia sasa kuna corona, wacha nikaakae.
Nielewe.
Si kanisa niko nayo, si kazi niko nayo, si mtu niko nayo yule ata provide. Na saa hiyo sasa unasikia kwangu sina kwangu tena kutoka hapo. Kwanza hiyo siku ilikuwa tangaze saa 10. Nilisikia nilijifungia kwa hiyo room. Nikaenda kwa magoti. Hapo ndio niliomba ile maombi inaweza fikia Mungu kwa haraka. Unajua saa ingine. Unajua saa zingine
Hebu tufafanulie hiyo maombi yenye inafikianga Mungu haraka, inaombangwaje?
kuna wakati,
Pengine msikilizaji ajui kuna ile maombi.
mtazamaji wangu, kuna kipindi kinafika. Unajua kwa saa nyingine tunaona tunashika microphone tunasema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Kuna wakati inafika unapunguza hiyo Yesu, unasema haki Yesu, haki kuja tu saa, kuja haraka tafadhali kuja. Unapunguza hiyo kurefusha. Hiyo kizungu mingi inapotea, unaongea lugha yako. Kama wewe ni Mkikuyu, unamuita na Kikuyu. Kama ni Kimeru, ili lugha atasikia kwa urahisi. Hiyo mandoindo unaondoa. Sasa hiyo ndio siku nilimpembelea haki tafadhali niko hapa haki. Yaani unamuita na majina yote. Hiyo siku ndio niliomba ya ile ya kumuita kwa urahisi. Ile ya jina la Yesu Kristo nakuita Bwana, wewe ni Mungu, hakuna mwingine. Hiyo iliisha, ilipotea. Maana niona usiku ikawa mchana. Mchana ikawa usiku. Ile kuvuta iliisha, sikuvuta tena. Hiyo sikuvuta. Nilimuita kwa sababu nilijua hapa sasa hakuna. Sasa unajua mtu wa guest anakuambia out because ukimalizana naye amelipa hiyo siku zinatoka. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ilipofika hapo, nilipoomba hiyo maombi ya kumuita Mungu kwa haraka, hiyo ya kumkaribia, hiyo ya kuongea na yeye, Mungu alisikia kilio changu. Na mtazamaji wangu mahali ulipo, nataka tuseme, nikwambie hivi, Kama kuna mtu wa kumuita Mungu kwa kweli, kuna Mungu wa kusikia na kuitika. Usiku huo huo, kwa sababu nilipiga magoti mchana, sikutoka kwa hiyo room. Ilipofika saa 3 nilipigiwa simu na mhubiri fulani, siwezi mtaja. Aliponipigia simu akaniambia, "Mtumishi wa Mungu, uko wapi?" Nikamwambia niko Nairobi. Akaniambia, "Ningependa chukua Uber saa hii, saa hii, saa hii, nitalipa nipate kwangu. Tupange vipindi za TV kwa sababu nimefungua TV mpya. So, chukua Uber saa hii, saa hii, saa hii." Akaniwekea pesa. Nikaenda tukakaa chini, tukapanga program na tukiwa tunaanza the following day. Guess what? Ile pesa nilikuwa napata kwa sababu ni kila siku sasa ni program za TV. Nikaingia hiyo TV, nikakuja tukakaa tena, nikaingia ingine. Kutoka hapo nikatoka sasa kwa vipindi za TV, nikaanza kulipa vipindi zangu. Hapo sasa ndio nilianza sasa kuona mwangaza. So nataka mtazamaji wangu nikueleze kwamba safari ya ministry si vile watu wengi wanaichukulia. Kuna wale huwa inameza kwa sababu kuna watu wa aina kadhaa wale wanaingia kwa ministry. Kuna mtu wa kwanza yule anaingia kwa ministry kwa sababu ameitwa. Bishop, kama wewe unaniambia, "Dan, naona uko na huduma, wacha nikutume kwa kanisa." Sasa hiyo ni ya kutumwa na wanadamu. Ya pili ni ya yule anaona kanisa iko na pesa sana na ni Bible peke yake, anachukua Bible ndiye ende apate pesa. Ndio wale wengine unakuta sasa wakipatana na challenge wanaondokea. Mwingine ni yule call ni aina tatu. Mwingine ni yule ameitwa na Mungu mwenyewe, kwa sababu kama sio kuitwa na Mungu mwenyewe, I tell you for free, nilikwambia last interview kwamba since 2000, 2001 mpaka wa leo sijawahi toka nyuma ya, sijaiachilia Biblia. Naachilia, narudia, naachilia, narudia. Kwa sababu gani? Kulikuwa na mwito na calling ya Mungu. So kutoka hapo ndio sasa mambo yalianza kufunguka.
Sasa kuna wakati unasikia ukipeana stori kama hii, mtazamaji anakuangalia anasema, hiyo ni kabiashara ulikuwa umefungua, hiyo ni kakioski ulikuwa nayo, wewe tafuta kazi ya kufanya.
Wachana na kazi ya Mungu.
Wachana. So hebu mweleze afahamu vizuri ya kwamba si ati kwamba haungefanya kazi, si ya kwamba ilikuwa ni biashara. Hebu tueleze, na kama ilikuwa ni biashara basi utueleze, ndio huyu mwenye anakutazama hapa aelewe vizuri, ulikuwa unasukumwa na mwito, kwa sababu kuna watu wengine wenye madharau sana. Wakikuangalia hivi wanaona vile umejaza tumbo kubwa, mikono minono, miguu mimefura, wanaona hii kimutu kinaweza chukua mawe, mbona kishinde hapa kutuambia mambo ya kanisa? Hebu waeleze mwito ukikusukuma.
Mtazamaji wangu, asante sana Bishop, kwa sababu hiyo dhana ama hiyo kitu watu huwa nayo sana, na especially watu wako na madharau sana, na ndio maana huwa ninaomba Mungu sana. Kuna wakati moja kabla sijakuja hapo, kule kwetu kuna ile inaitangwa Njuri Ncheke.
Njuri Ncheke.
Njuri Ncheke, wale wazee hawakulangi kitu ingine, wanakulanga nyama na ile pombe ya kienyeji. Sasa Si muratina, sasa kule kwetu inaitwa marwa.
Muratina. Marwa.
Ehe. Sasa ni uji.
Kikikuyu ndio Muratina.
Sasa ni kama huku ni kama muratina. Sasa kuna kipindi ilifika wakawa, kwa sababu watu waliinua madharau sana, kwanza wanaume, wakawa kanisa inakuwa ya wanawake peke yake, na si hiyo sana, lakini ni kama ni Mungu aliwatumia. Sasa unajua walikuwa unajipeleka, unaenda unatolewa hiyo inaitwa Njuri Ncheke. Unakuwa mzee wa Njuri Ncheke, unatoa, kuna nyungu fulani za hiyo pombe, kuna ng'ombe kadhaa, kuna vitu kadhaa unapelekaga huko. Sasa ilikuwa ni kujitolea kwako. Sasa wakafika mahali ni kama walikuliwa na njaa. Wakaanza kusema hawa hawaendi kanisani, wacha tuwaendeage sisi, tunawashika kwa lazima, tunawatoa hiyo Njuri Ncheke kwa lazima. Wakawa sasa wanakimbishana na wale wanaume wote hawaendi kanisa.
Kanisani.
Nakwambia hiyo kipindi watu walikimbia kanisani, wanaume unakuta kanisa imejaa wanaume. Si kwa sababu ni Mungu amewalazimisha, lakini kwa sababu ya kuogopa Njuri Ncheke.
Ya njaa.
Now, mi nasemanga hivi, Hata wale wako na madharau, naombanga Mungu at least wapatikane na kitu kule, ndio wakuje kwa madhabahu waelewe hatuko kwa madhabahu kwa sababu ya biashara. Kwa nini nimesema hivyo? Mimi nilikuwa mwanabiashara, niliandikwa kitu, nilianza kwanza na kuandikwa.
Watchman.
Nilipotoka shule, nilianza kwanza kuandikwa kuchunga ng'ombe. Nikatoka nilikuwa nalipwa 400, 450 kwa mwezi. Nikatoka kwa ng'ombe nikakuja watchman. Nikakuja shamba boy. Nikatoka shamba boy nikakuja nikakuwa watchman. Nikatoka hapo nikaandikwa kuuza manguo. Nilikuwa namalizia nikisema hivi kwamba mtazamaji wangu, watu wengi wale wameingia kwa huduma, wengi hawakuwa, tuseme si lazima ilikuwa ni umaskini ulifanya nikaenda kwa huduma. Nilikuwa nimefanya kazi, mimi nimefanya mpaka nimefanya kozi ya mambo ya carpentry and joinery.
Kwa hivyo tukimalizia, wasiseme eti
Niliingia ili nipate pesa, kwa sababu si eti kwamba kuna kitu ilikuwa hapo ndio sasa niseme ni pesa naendea hapo.
hata wewe ndio umeinvest sana.
Mimi ndio nimeinvest time, nimeinvest kila ile kidogo niko naye naweka hapo, kwa sababu kuna yule Mungu ambaye napenda kutumikia.
Wamesikia. Mungu akubariki sana, kuwa na wakati mwema, na kutoka hapa kuendelea, njia zifunguke na usijipata katika njia panda tena, na mambo yasikufuate kama hii.
Yes. Yes. Kabisa. Kabisa.
Asante sana, tumesikia historia ya ndugu yetu na ametu encourage. Kufungiwa nyumba. Mimi kwanza penye pameniguza ni hapa pa socks, viatu na maji. Kukosa kukula, nyumba kufungwa, kanisa kufungwa. Watu wa Mungu hupitia, na ukiona mtu amesimama unamwambia Mungu ni asante. Hadi siku ingine, Mungu akubariki. Asante.